Kama ndio mara yako ya kwanza kutizama video zetu, hii ni Geric Media Live inayochangia tabasamu lako. Mimi ni CD Form Tanzania, karibu kwenye Sports Highlights. Tunazungumza michezo, tunazungumza soka. Pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu 2024-25 lafunguliwa rasmi kwa Young Africans kushinda taji la Ngao ya Jamii kwa msimu 2024-25, na hii ni mara ya 8 kwa Young Africans kufanya hivyo. Lakini tuitazame michezo ya jana. Mchezo wa mapema saa 9 alasiri kwenye dimba la Benjamin Mkapa ni Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, walikuwa wakishindania mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii kwa msimu 2024-25, ambapo Simba Sports Club alifanikiwa kushinda mchezo huo kwa bao 1-0, bao la Saleh Karabaka dakika za mwanzo kabisa za mchezo kipindi cha kwanza, na kuwafanya Simba Sports Club wawe wa mshindi wa tatu kwa Ngao ya Jamii kwa msimu huu wa 2024-25. Lakini mashabiki wa Simba wanasema nini kuhusu timu yao kuelekea msimu mpya, lakini baada ya kushinda nafasi ya tatu kwenye Ngao ya Jamii kwa msimu huu?
Kijumla timu yangu ni nzuri, ila bado tunatengeneza kikosi kwa muda. Ukiangalia tuna wachezaji wengi ni wapya, kwa hiyo bado tunatengeneza kikosi, ila kikosi wachezaji wakicheza mechi mbili tatu, ili timu yetu ni nzuri sana. Yaani naamini msimu huu tutakuwa na timu nzuri sana, haijawahi kutokea. Ukikompea na wenzetu wanatasafu wengi, kwa hiyo tuna uhakika msimu huu tutafanya vizuri, tutawashangaza.
Simba ndio imeanza kuwa na muunganiko sasa hivi, wachezaji wengi ni wapya, wengi ni wageni. Kwa hiyo kocha anachokifanya ni kutengeneza kwanza muunganiko ili kupata kikosi bora. Kwa hiyo kama tunavyojua msimu unaanza, kwa hiyo wategemee kuona mambo mazuri ya Simba kwa sababu watu sio wanyonge, wachezaji wanaonekana, performance imeonekana kwenye mechi hizi mbili. Kwa hiyo ligi itachangamka na itakuwa ligi bora sana.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba wakizungumzia timu yao. Na sasa tutazame mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambapo ulikuwa unawakutanisha Young Africans dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC, mchezo ukipigwa majira saa 1 kamili za usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo Young Africans alipata ushindi wa jumla mabao 4-1, Azam FC wakiwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Faisal Salum Abdallah Fei Toto Zanzibar Finest dakika ya 13 ya mchezo, lakini Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme alijibu mapigo dakika 18 na kufanya scoreboard isome 1-1. Baada ya goli la kusawazisha, Young Africans wakautawala zaidi mchezo na kupeleka pressure zaidi kwa upande wa Azam FC na kusababisha Yoro Diaby kujifunga goli dakika 28 na kufanya Young Africans waongoze mabao 2-1 kabla Stephane Aziz Ki dakika 31 kufunga bao la tatu kwa upande wa Young Africans na kusababisha mchezo huo uende mapumziko kwa Young Africans kuongoza mabao 3-1. Kipindi cha pili Azam FC wakaonekana kubadilika kwa kiwango kikubwa, lakini haikusaidia wao kuweza kurejesha mabao waliofungwa, japo waliweza kuituliza pressure ya Young Africans kwa dakika nyingi za mchezo mpaka dakika ya 90 ambapo Clement Mzize mshambuliaji wa Young Africans alipoifungia timu yake bao la 4 na kusababisha mchezo kutamatika kwa jumla mabao 4-1 na Young Africans wananchi kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa Ngao ya Jamii kwa msimu 2024-25, na ikiwa ni mara yao ya 8 kufanya hivyo tangu mashindano hayo kuanzishwa mwaka 2001. Baada ya ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024-25, mashabiki wa Yanga wakazungumza na Geric Media Live na hichi ndo ambacho alikisema kuhusu timu yao.
Yaani sisi ni wazee lakini tunafunga hao goli moja. Hata tukampiga goli nne, zile goli nne za Azam, kwa tumpige huyu bwana wa Simba. Msikia akakimbia. Sasa basi tukutane kwenye ligi. Wewe unasema na vijana, sisi tuna wazee, tukutane kwenye ligi. Tuna watu wanajua mpira, kuna Pacome. Aziz hivi kweli brother, hata kama ni wewe kuna timu ya kuifunga Yanga. Hebu sema, sisi tumemfunga Azam, tumemfunga Simba. Hao wengine wadogo wadogo, hao tunamaliza tu show. Lakini hao wawili tumeshawapiga, tumeshawasheteta mapema, tumemaliza show.
Yanga ya mwaka huu huwezi fananisha na Yanga ya miaka iliyopita, wala sio Yanga ya mwaka jana. Yanga hii ni matatizo. Hii Yanga ni Yanga inaitwa Yanga zoa zoa. Yaani hatuachi kikombe hata ya maji ya kunywa. Yanga tunabeba kila kitu.
Naam, hao ni mashabiki wa Yanga wakizungumzia timu yao baada ya kushinda ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa msimu 2024-25, lakini kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hayo ni kwa upande wa nyumbani Tanzania, lakini pale England siku ya Jumamosi Agosti 10 kulikuwa na mchezo pia wa kutafuta mshindi wa Ngao ya Jamii, ambapo mchezo uliwakutanisha Manchester City dhidi ya mahasimu wao Manchester United. Ilikuwa ni dabi ya Manchester, ambapo katika mchezo huo Manchester United walikuwa wa kwanza kupata bao dakika 82 ya mchezo kupitia kwa Garnacho, lakini Bernardo Silva dakika 89 akaisawazishia Manchester City na mchezo huo kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, ambapo Manchester City walishinda kwa jumla ya mikwaju 7-6 ya Manchester United na kuwafanya kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa Ngao ya Jamii kwa msimu 2024-25. Hayo ndio tuliokuandalia kwenye michezo. Mimi ni CD Form Tanzania. Subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Geric Media Live, ujiunge na familia inayochangia tabasamu lako.